Ubingwa, lakini pia jana tumerudia kuuonyesha umma na tumerudia kuwaonyesha wanamichezo wote duniani jinsi gani ambavyo mashabiki wa kweli wa mpira wanapatikana kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo jana lile tukio lililofanyika ambalo umeliona ni tukio ambalo yani umma mzima kila mtu amebaki anashangaa, na mimi nafikiri kwa watu wanaojua mpira walitegemea kile kitu kitafanya nini, kitatokea, sababu ukiangalia Simba Day, sisi ndo waanzilishi wa Simba Day, tumekuja tumeanzisha, limekuja kuwa tamasha ambalo barani Afrika naweza kusema ni tamasha namba moja. Hakuna tamasha lingine ambalo linazidi tamasha la Simba Day. Sisi ndo waanzilishi. Kwa hiyo siku ya jana tumeenda kuudhihirishia mpira wa miguu kwamba sisi ni watu wenye mapenzi makubwa na mpira wa miguu. Sisi ndo watu ambao tumekuwa pamoja na timu yetu kwenye kila nyakati mbaya na nyakati nzuri. Timu imefanya vibaya mwanzo wa msimu kulingana na kocha ambaye tulimwamini, tukampa project ya kujijengea timu ambaye ni Fadlu Davids. Akaenda katikati ya msimu, ameenda ametufikisha hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini baada ya hapo tumeanza project mpya ya ujenzi wa timu kwa msimu mwingine ambao unafuata, kocha akawa ameingia mitini, timu ikaingia gharama ya kwenda kwanza kutafuta kocha mwingine, tukapata kocha ambaye amekuja pia ameshindwa kutufikisha kwenye malengo mazuri ambayo tulikuwa tunahitaji. Hatimaye tukaenda Afrika Kusini pale, tukaenda tukapata jitu moja hatari sana, mzee mmoja anaitwa Steve Barker, mtu hatari kweli kweli, watu wa mpira wanajua hichi ninachozungumza hapa. Kocha ambaye tangu amekuja kuiongoza Simba mpaka tunakwenda kuwa mabingwa wa CRDB Confederation, Simba haijapoteza mchezo hata mmoja. Masikitiko yangu makubwa sana kwa msimu huu ni mimi kuishia hatua ya makundi ya klabu bingwa, kitu ambacho yani kabisa, kitu ambacho hayo ndio masikitiko yangu yanaweza kuwa makubwa na sio kukosa kombe la NBC, kwa sababu mimi ukiniuliza sasa hivi kama shabiki wa Simba ndoto yangu ni ipi? Mimi nitakwambia kitu kimoja, ndugu mwandishi, sisi pale kabatini kwetu hakuna kikombe hatuna ambacho kimewahi kuanzishwa nchi hii.
Wanasema makombe yote ya NBC ambayo ni mapya hamna hata moja.
Swala la kombe la NBC, sisi tuna kombe la CRDB. Kwani CRDB na NBC si zote benki eh? Kwa hiyo wao wana kombe la NBC, sisi tuna kombe la CRDB.
Wanasema nyie mara ya mwisho kuchukua kombe ilikuwa inaitwa Vodafone.
Sawa. Hata kombe lililoanzishwa la kwanza nchi hii, ukitaka kuzungumzia historia kwamba eti ni kombe la nani au la nani, sisi ndo mabingwa wa kwanza nchi hii. Ligi ya Tanzania ilianzishwa mwaka 65 baada ya uhuru wa Tanzania, miaka 4 baadaye ligi ikaja kuanzishwa. Sawa, sisi ndo mabingwa wa kwanza tukiwa tunatumia jina la Sunderland. Tumechukua ubingwa mara mbili. Ukizungumza historia ya ubingwa, hawa watu hata hilo kombe lilipoanzishwa bado wao hawakuwa mabingwa wa kwanza kuchukua hili kombe. Timu ya kwanza Simba alichukua akiwa anatumia jina la Sunderland, lakini timu ya tatu kufuatia kuchukua baada ya Simba kuchukua mara mbili, timu ya pili ni Cosmopolitan. Si umenielewa? Kwa hiyo maana yake hata shabiki wa Cosmopolitan ana haki ya kutembea kifua mbele, kwa sababu alitangulia kuchukua ubingwa wa nchi hii kabla ya Yanga, ambao leo ukiwachukua wanajinasibu kwamba ni timu kongwe, timu kubwa, tumeanzishwa miaka mingi, si na nini na vitu kama hivyo, si umenielewa? Lakini Cosmopolitan aliwahi kuchukua kombe kabla yao. Sasa je, nikuulize wewe, Cosmopolitan ana historia kuliko Yanga au hana?
Anayo.
Anayo, kwa sababu yeye baada ya Simba akafuatia kuwa bingwa wa pili kuchukua kombe la nini, la ligi kuu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho wao wamefanya Simba hajafanya. Kama ni ubingwa mara tano, sisi tulishachukua tayari, hilo lilidhihirika. Lakini kwa nini nasema hakuna kitu ambacho wamefanya sisi hatujafanya? Ukijumlisha vikombe vyote nchi hii, mimi ndio bingwa mwenye vikombe vingi kuliko mtu yoyote. Mimi nina vikombe ambavyo ni 52 mpaka 58 makadirio yake. Maanake kwa ujumla mimi ndio bingwa mwenye vikombe vingi nchi hii. Hakuna timu yoyote ambayo inafikia hiyo rekodi ya hivyo vikombe, pamoja na kuwa wao wanadai walianzishwa mwaka mmoja mbele yangu mimi, wao walitangulia, mimi nikafanya nini? Nikafuatia. Lakini mimi ndio timu ya kwanza nchi hii kuanza kutumia viatu, kuchezea mpira. Mimi ndio timu ya kwanza kuanza kuvaa sare, kuvaa jezi, umenielewa? Kupanda ndege tena, sio wapi, ilikuwa ni Ethiopia hapo, katika mwaliko ambao tulipewa na Mfalme Haile Selassie, sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi kama shabiki, kiu yangu kubwa kwa sasa hivi sio NBC. Hilo ni kombe ambalo kwenye kabati langu lipo pale, yaani kombe la ligi kuu mimi lipo. Tofauti ni yale maandishi ya NBC tu, Lakini mimi ni bingwa wa ligi kuu na hilo halipingiki, na vikombe vile ninavyo pale kwenye kabati. Sasa mimi ninachowaomba viongozi wangu wa Simba, sisi sio watu wa kuamini maneno ambayo yanaenda mbele na kurudi nyuma. Usije na ahadi za uongo, kwa sababu sisi sio watu ambao tunadanganywa kwa vitumbua na chai za rangi.
Kwani kuna watu wanatoa hadi za uongo?
Ah, wapo, kwani wewe hujui? Wapo, wapo wanajulikana.
Kina nani?
Sikiliza nikwambie kitu. Jana maneno yamekuwa mengi sana, wanasema sisi tumepita Jangwani. Sisi hatukwenda Jangwani, hatukwenda makao makuu, tulipita kwenye eneo ambalo wao wanajinasibu ndio sehemu yao ambayo wanafanyia shughuli zao za klabu pale, kama ambavyo wao miaka 5 wamekuwa wanachukua hilo kombe wanapita pale Msimbazi, sio? Umenielewa? Lakini kitu ambacho kinanisikitisha ni ushamba ambao umefanywa na mashabiki wao jana. Mpira wa miguu sio uadui, mpira wa miguu sio vita. Mpira wa miguu na muziki naweza kusema ndio burudani mbili duniani ambazo hata kama mlikuwa mnapigana vita wenyewe kwa wenyewe, inapotokea hiyo burudani, mnaweka vitu chini, mnakaa mnasikilizana. So,